Kongamano linatazamia kuleta washiriki ambao wapatao takribani 2000. Watakuwepo wawakilishi kutoka Jumuiya ya Madola na pia tutakuwa na maonesho ya bidhaa na teknolojia ambazo zinahusika na huduma hii ya tiba ya wanyama nchini. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mifugo tulionao tija yake katika uzalishaji, yani kama ni nyama wanakupa kiasi cha kutosha, kama ni maziwa unapata maziwa ya kutosha, kama ni mayai unapata mayai ya kutosha. Ili kuweza kufikia kukubalika kupeleka mazao nje ya nchi, tuna utaratibu ambao unaratibu kukubalika kupeleka mazao ya mifugo na mifugo wenyewe nje ya nchi. Unatakiwa chini ya shirika la biashara duniani, World Trade Organization, ambalo linasaidiana na taasisi ya afya ya wanyama duniani inaitwa World Organization for Animal Health. Wanakutaka wewe ufanye biashara salama. Kwa maana nyingine ni kwamba mazao yoyote na mifugo unayopeleka nje ya nchi yasihatarishi kule unakoyapeleka. Na ndio mchango mkubwa ambao tunatamani kuona sasa wataalamu wetu kuanzia sasa na kuendelea tuweze kuungana na serikali yetu ya awamu ya 6 katika kutokomeza magonjwa ili tufanye biashara nzuri inayokubalika kitaifa na kimataifa katika kuongeza pato la taifa.
Sekta hii ya mifugo inachangia sana uinuaji wa uchumi kwa wananchi wetu, hasa katika ngazi za familia mpaka ngazi ya taifa. Mchango wa mifugo katika nchi hii, la kwanza ni utoaji wa lishe. Mifugo yote unaizungumzia, sio ng'ombe, nenda mpaka chini, mpaka sungura. Lishe kwa wananchi wetu. Wananchi wetu wanauza mazao yatokanayo na mifugo, lakini pia hata wanauza mifugo. Wanaweza kupeleka watoto shule, wanajenga nyumba nzuri, wanafanya mambo mengine ya kimaendeleo. Wataalamu hawa ninaowaambia, wako wataalamu wako kwenye sekta binafsi, wanatoa huduma kwa wafugaji wetu, ni ajira. Vijana wetu wamejiingiza katika sehemu mbalimbali, katika maeneo ya viwanda ya uzalishaji, katika ufugaji wenyewe, ni ajira. Lakini pia tunatoa malighafi kwenye viwanda vya ndani. Tuna viwanda vyetu vya ngozi. Ngozi zinatoka wapi? Ni mifugo wetu ndio wanatoa zile ngozi. Kuna viwanda vya kuchakata nyama. Nyama inatoka wapi? Inatokana na mifugo wetu tunaowafuga sisi wenyewe. Tunapata fedha ya kigeni. Sasa hivi tunapeleka nje pia mazao yatokana na mifugo. Mmesikia sasa hivi nyama inapelekwa nchi za Uarabuni, Komoro na kadhalika. Tunapata pesa kidogo ya kigeni, tunachangia hata kama ni kidogo, lakini kidogo kidogo hujaza kibaba.
Walioanzisha chama hichi miaka 42 iliyopita waliona ni vizuri kuwe kuna sehemu ya kusemea ishu zozote au maslahi yoyote ambayo yanahusu taaluma za mifugo au watu waliosomea taaluma ya veterinari. Kwa hiyo chombo hiki kinatumika kupaza sauti zinazohusiana na ustawi wa taaluma ya veterinari au ustawi wa madaktari wa wanyama. Pili, chama hiki kinajenga mahusiano ya kitaaluma ndani na nje ya nchi, kwa maana ya kwamba ndani ya nchi tunajihusisha, tuna mahusiano na vyama mbalimbali na mashirika mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lengo ni kubadilishana uzoefu, maarifa, ujuzi. Hatutakiwi kukaa kujifungia, tunatakiwa tujue wenzetu nje ya Tanzania wanafanya nini.